Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY. Maoni ya watu yamezidi kuwa mengi sana baada ya CARRYMASTORY bwana kuwa ameposti video ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, ile video ambayo nimetoka kuletea. Zuchu kamfanyia bonge la surprise Diamond Platnumz baada ya kuwa ametoka Morocco kwenye show ya kwenye tuzo za CAF. Unaona bwana, sasa alipokuja akamwandalia mwanaume wake sehemu ya kulala utakayolala Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, mzigamuano kama zote na vitu kama hivyo. Sasa CARRYMASTORY akaja akasema mbona Zuchu anajitahidi sana kuwa kama mke lakini Diamond hamuoi? Mbona Zuchu anajitahidi sana kuwa kama mke lakini Diamond hamuoi? Hilo ndo swali la CARRYMASTORY. Yakasa kwamba surprise zao za kitandani tu, hawanaga sehemu zingine. Kwa sababu kwamba ujinga mtupu, acha faidi, akichoka anahamia kwingine. Yakasa kwamba wewe CARRYMASTORY umeolewa. Yakasa kwamba anakuhusu nini wewe? Kwa sababu kwamba kutumika tu. Kwa sababu kwamba Zuchu shoga leo umejiandalia mwenyewe kivumbi leo. Yakasa kwamba mimi anitajie tu hilo jina la hiyo tarabu, hayo mengine hayanihusu. Yakasa kwamba nenda kamuulize yeye kifuatacho ITV ila wanaume. Yakasa pia kwamba kitanda sasa du. Yakasa pia kwamba good, anasema kitanda kidogo. Kwa sababu kwamba na wewe mbona unajitahidi sana kuwa kama mke, mbona hajakuoa? Yakasa kwamba eti kifuatacho wenyewe mnakijua. Hivi mama yake akisikia hivi, akisikia hii kauli sijui atajisikiaje. Anasema kwamba wacha kutumia watoto wa watu, muoe. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu ndio mwanamke pekee aliyefanikiwa kuteka moyo wa Simba. Kwa sababu kwamba sema kitanda cha mchongo hicho kidogo, anasema kwamba haui huru kabisa. Yakasema kwamba tozo ni moyo, tatizo ni moyo. Yakasema kwamba akuzalisha sasa raha ya hicho kitanda ni mtoto. Kwa sababu kwamba Zuchu ni nani? Samahani waungwana. Yakaja akasema pia kwamba mzinifu ataoa mzinifu mwenzie. Kwa sababu kwamba wewe kwani umeolewa CARRYMASTORY? Si mlisema mnawapa mwaka, sasa ni miaka, kwamba sasa ni miaka. Akapige mswaki ulale wewe. Kwa sababu kwamba Zuchu mpaka afanye wambea wote watembee uchi Instagram. I love this girl for real. Kwa sababu kwamba walishawaona kwamba walishaoana kitambo. Anasema kwamba kimya kimya. Anasema kwamba mbona hamjui? Kwa sababu kwamba mimi pia naona hivyo, mamake Zuchu hawezi kubali mwanaye hatumike kizembe. Kwa sababu kwamba anajituma lakini wapi maskini ya Mungu. Kwa sababu kwamba apart from music what else do you know about the girl? Kwa sababu kwamba ila wapi, anasema kwamba ila wapi yet Simba kaposti hiyo. Simba alisema kwa penzi lake mtakunya mwaka huu. Yakasa pia kwamba ndoa hakuna hapo. Yakasa kwamba wewe ukiolewa inatosha, ukiolewa wewe inatosha mzee, punguza umuhimu kwenye maisha ya watu. Kwa sababu kwamba Zuchu ni nani jamani, nimetoka jela leo. Anasema kwamba anasema samahanini lakini kwa sababu kwamba the African Queen. Kwa sababu kwamba sasa kenge wewe umeolewa au nyani hauni kundule. Anasema kwamba bado Zuchu atafanya mtembee huku mnaongea. Anasema kwamba hawa ndio wale wanaona kuzaa na mtu ushakuwa bibi. Yakasema pia kwamba kaka akitoka hapo anaenda kwa Alia. Yakasema kwamba basi huyo Alia ana moyo wa pekee. Hili penzi bwana sijui litatoboa kweli au la. Huyu akaja akasema hajui kuna anasema kwamba hajui kama anatumika tu maskini. Yakaja akasema wanatumiana. Pia anasema kwamba hamtaki kuamini kama wanapendana, mkakojue mkalale. Anasema kwamba wako wote mida hii. Yakaja akasema pia kwamba we mwenyewe unatumika tu huko kutwa kuona ya wenzako, lakini ya kwako huyaoni. Mjinga mmoja wewe. Kwa sababu kwamba kwani kuna kitu kwani kuna kitu chako kinatumiwa, mbona unaumia? Kwa sababu kwamba we mwenyewe umetumika, ndio maana umezaa na watoto. Yakasa kwamba utaumwa mwaka huu, wewe hutaki kutumiwa na Diamond. Huyu akaja akasema kwamba Anasema kwamba wewe CARRYMASTORY umeolewa, hebu jichunge kwamba jiombee ndoa kwanza wewe. Anasema kiboko ya wambea ni Zuchu. Kwa sababu kwamba sema kidogo eti mbona hamuoi, na hata labda huyu CARRYMASTORY kazaliwa out of wedlock. Yakasema pia kwamba mwenyewe kazaa nje ya ndoa ila wanamsema Zuchu. Pia yakaja akasema ndo hapo sasa, yani huyu CARRYMASTORY bwana. Kwa sababu kwamba imagine kumwombea mwingine ndoa wakati we mwenyewe hauna ndoa. Anasema kwamba oh, she has given up cause she looks like a man. Sasa kwamba halafu machoko ndo huwa wana makasiriko kweli kwa hili penzi, sijui kwa nini. Akasema kwamba hapo kwa looking like a man sasa, anasema kwamba anasema she actually looks like a man for real. Huyu akaja akasema pia kwamba hili penzi bwana limemshinda shetani. Anasema kwamba kaa kichwani, mkaa kichwani, mtaliweza ninyi. Anasema wapambe wakaa vibarazani. Hili penzi limemshinda shetani, mkaa kichwani, mtaliweza ninyi wapambe wakaa vibarazani. Okay. Yakaja akasema watulize mishono, kwa sababu kwamba nadhani Diamond ni mjinga. Coming to making money. Zuchu ni biashara kwa Diamond. Kwa sababu kwamba kaka akitoka hapo anaenda kwa Alia. Yakasema pia kwamba basi huyo Alia ni dead body. Anasema kwamba anaona haya yote tena kwa Wasafi page, alafu bado anampenda mtu. She is real. Anasema she doesn't fake. Mafekero wote Simba kaweka kwa bini. Kwa sababu kwamba wewe unatoka na watu wa Mangweni na nywele zako nzuri. Kwa sababu kwamba ushindwe nipo, anasema kwamba ushindwe nipo kwangu na mume wangu Ulaya tena huko.
Standing by. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.